Kitengo cha DCI humu nchini kina habari njema kwa Wakenya ambao wamekuwa wakifuatilia matokeo mbalimbali humu nchini kwa ukaribu zaidi. Juzi juzi ikumbukwe ya kuwa kuna afisa mmoja wa DCI ambaye alipigwa risasi na kuuawa maeneo ya Kayole na vilevile bibie kujeruhiwa kwenye tokeo hilo. Kwa hiyo siku ya leo DCI kwenye peji yao ya Facebook wametangaza ya kuwa wamefanikiwa kuwashika ama kuwatia mbaroni baadhi ya washukiwa ambao walihusika na mauaji na vilevile kujeruhiwa kwa mke wa mwenda zake. DCI inasema hivi: key suspect in Detective Mayaka's killing arrested. One of the main suspects behind the cold-blooded murder of a DCI detective has been arrested and motorbike used as getaway means during the incident impounded. In a stealth operation mounted by sloth from the elite Crime Research and Intelligence Bureau based at the DCI Nairobi Regional Command, the miscreants was flushed out of his hideout in Ruthingiti, Kiambu. Alex Wanjiru, 23 years old, was part of the miscreant gang involved in the cold-blooded murder of our colleague Detective David Mayaka, had escaped from Kayole immediately after the incident and sought refuge at his grandmother's home in Ruthingiti, Kikuyu sub-county, before detective tracked him down. Earlier, the detective had been part of the motorbike used by the thugs on the fateful night, a red Boxer registration number KMGJ 350V. This is after conducting the thorough forensic investigation that placed the suspect and his accomplices at the scene of the incident at the exact time of the murder. A comprehensive analysis conducted by ballistic experts based at DCI National Forensic Lab has since linked the firearm that fired the fatal shot, a C2, to 5 previous robbery incidences in the city. So far, detectives have also identified 2 other thugs involved in the murder most foul. There are main suspect Henry Njihia, who fired the shot that took Detective Mayaka's life, and John Kamau, aka Farouk, who is also armed with Glock pistol. The duo are on our radar, and it's only a matter of time before their fate is sealed. Detective Mayaka, who was based at DCI Makadara, was driving home in company of his wife Kemunto Mayaka on August 8th at around 10 p.m. when they were accosted by 3 armed gang riding on a motorbike. The officer stopped his vehicle to change a flat tire when the thug struck in a heart-wrenching scene that was captured by CCTV camera mounted at the adjacent building. Operation continues. Kwa hiyo kitengo cha ujasusi nchini DCI wanasema kuwa wamefanikiwa kumtia mbaroni mmoja wa washukiwa ambao walihusika kwenye kifo ama tokeo ambalo lilipelekea kifo cha mmoja wao Detective David Mayaka na vilevile kupelekea kujeruhiwa kwa bibie ambaye pia anajulikana kama Kemunto Mayaka. Kwa hiyo kitengo cha ujasusi nchini wanasema kuwa bado wanafuatilia kwa undani tokeo hili na wale ambao wametiwa mbaroni watawasaidia kupata washukiwa wengine, na wamesema kuwa operation bado inaendelea kiundava undava tena kwa ukali zaidi. Niite Fazul wa Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV. Hii ni sauti ya mjomba na siwezi kosa kusema marhab Habib, tunawapenda zaidi. Shukran jidan.